Mimi ndio tu hapa ninauza gospel ya Dr. Matiang'i. Na vijana, mimi nataka niwahakikishie leo 2027 farasi ni mbili. Farasi ni Ruto na Matiang'i. Hao wengine ni mdomo tu, Bwana Spika. Na kama hutaki hao wawili, mimi nilikwambia Uganda ni karibu, Tanzania ni karibu, hamia huko mpaka ile siku tutamaliza ndio ukuje na wako. Niacha niseme mambo ya Wamunyoro. Mimi naambia watu wa Tutam, msikuwe na wasiwasi. Wamunyoro sisi ndio tunampanga. Sasa nyinyi potezeni Tutam yenu, mnawekea Wamunyoro maneno. Gachagua yuko kwa ballot 2027. Kwa ballot ni watu wawili, Ruto na Matiang'i. Na ukifika kwa ballot pigia Matiang'i, achana na Ruto. Kwa sababu gani? Mimi nashangaa na watu wa Tutam. Munaenda mahali hakuna bahati. Ruto saa hii watu wanamzingira, wamekuja na roho chafu. Watu wamemzingira, wanakuja na bahati mbaya. Hawajawahi shinda urais Kenya hii. Sasa hivi watashindaje? Na mimi nimeona watu hapa wanavaa eti Tutam. Mimi nataka niambie Ruto, hata ukinunua suruali zote Kenya uandike Tutam, unaenda nyumbani. Hata ukinunua boxer za wanaume uandike Tutam, unaenda nyumbani. Bwana Spika, hiyo tunakuhakikishia hapa. Hata ukifurahisha watu na nguo imeandikwa Tutam, si wamekuja hapa wamevaa ati nguo imeandikwa Tutam, boxer yao imeandikwa Tutam, wanaenda nyumbani. Sisi tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto sababu ameshindwa mambo na corruption, na corruption ndio imeua Kenya. Pesa inapotea Kenya kila siku. Mimi naambia Wakenya msikufe roho. Matiang'i anakuja kumaliza corruption. Matiang'i anakuja kushika wezi wote. Bwana Spika, so mimi nataka niambie watu msikufe moyo. Serikali tunachukua asubuhi na mapema na Dr. Matiang'i. Watu wa Tutam mimi nawaonea huruma sana. Nawaonea huruma sana. Mutaenda wapi? Mutaenda wapi 2027? Tena mtakuja kutusumbua na handshake. Eh? Mumesumbua na handshake miaka nenda miaka rudi. Saa hii tunalia na nyinyi. Kuja tuunde serikali na Matiang'i. Hamutaki. Munasema Tutam. Mpaka saa hii mnanunuliwa suruali imeandikwa Tutam. Eti ndio mufurahishwe. Alikuwa wapi awanunulie nguo saa hii anakuja kuwanunulia nguo zimeandikwa Tutam. Bwana Spika. So mimi nahakikishia watu wetu wa Tutam, msipotee. Serikali mkuje tuunde na Matiang'i. Huyo ndio tu dawa ya Kenya. Na nataka nimwambie Gachagua, wewe uko sawa. Kama kuna mtu anasikia na wivu na wewe, ameze wembe. Sababu wewe unatetea watu wako. Kila mtu atetee watu wake. Baba anateteanga watu wake. Raila akitetea, Gachagua akitetea watu wake, iko swali, iko shida gani? Wacha wivu na Gachagua. Gachagua anatetea na watu wake. Baba ametetea nyinyi miaka nenda miaka rudi. Hamujaisikia kelele. Sasa hivi mnabeba beba mdomo kuna Gachagua kwa nini? Gachagua haishi Nyanza. Gachagua anakaa Wamunyoro. Nyinyi kaeni Nyanza na shida zenu. Na sisi tukae na shida zetu pale. Tupatane 2027. So mimi nataka niwaambie, heshimu Gachagua venye mnaheshimu suruali za mama zenu. Thank you very much.
Haya, na kwani unasema Nakhumicha ni wenu?
Order, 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 wait.
Huyu ameongea.
Wait.
Sasa ameongea na huyu.
Hapa si logic.
Oya.
Order, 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 order.
Huyu jamaa ameongea.
Amos, unaongea? Unaongea?
Huyu jamaa ameongea.
Okay, order.
Sasa uingie bana, watu wanarudia.
Okay, thank you, Mr. Speaker, for the opportunity for me to air my view. Bwana S.
Ameongea huyo?
Nishaongea.
Huyu.
Nishaongea.
Mwenye ameongea tuweze ruhusu.
Nishaongea. Okay. Okay. I want to tell wanabunge, the bunge Jacaranda, as I speak here, this is the place mahali na nimetoka.
Amos, ingia.
You can see me now. I go to the National Media stations as I advocate for the teachers. My name is Teacher Eric, the spokesperson of the unemployed teachers. And for now, I want to tell Kenyans, it's not about Gachagua or it's not about William Samoei Ruto.
Hiyo masaa ni mbaya. Masaa ni mbaya.
It's about good governance because we want change, we want a transformation in this country. As I speak here, you've heard me advocating that there are so many things, there are so many injustices being done to teachers. One of them, you can see, we have got the unemployed teachers in this country. And these are unemployed teachers, they have stayed more than 10 years. And this government has not given them jobs. And we can see the government has looked for fund in the World Bank, whereby the employed teachers are the ones who are going to be sponsored for scholarship. We say this is not fair to the unemployed teachers. They are the ones who deserve to be given chance to go and upgrade, for them to be given chance to teach in JS. I want to confirm to this nation that we don't want to be populist, but we want to go with facts because we want our future generation to be in the right order. As I speak so, I want to make it clear for Kenya, it's being said that this government had employed more than 76,000 teachers. I want to tell you this, those are just hypocrisy. Reason is this. Don't say apple.
Eh?
I'm talking with facts.
Ah, weka tu ndani kabisa. Lens iangalie tu.
I'm speaking with facts.
Lens iangalie.
Hey, I don't want to go for myself. Means I'm not an angry person. I'm not greedy with power. It's only that I'm about, we want justice to be done for everyone in Kenya. So I want to say this. I'm trying to say this. Kenyans, as you being confused that William Ruto had employed more than 76,000 teachers, I want to tell you that those are just hot air. One fact is this. We have got categories of teachers in this nation. We have got the primary teachers, we have got the JSS teachers, we have got the secondary teachers, we have got the university teachers, and also we have got the TTI teachers. I want to do the president of this nation to come out and tell Kenyans which categories of teachers have been employed. Because we are still outside here, we are not being employed. Where are these people? Are they real teachers? Or they are just ghost workers? I want to also speak like this. The Mitei, nowadays we... Okay, allow me. Because, you know, I'm a national figure. Don't harass me. Just let me just go this one. Yeah, I'm a national figure, my friend. And I want this to go to the media. Let it go viral. TSC, we had got Nancy Macharia, who was the TSC commissioner. It was changed and we have got the Evelyn Mitei. Evelyn, we expected you to do for us a lot of transformation in the TSC, in the recruitment of teachers, but we are not seeing it coming out.
Mimi nashindwa yeye aitisha press kama anataka mambo ya walimu.
If this time you are talking about you want to employ teachers who are over 45 years and above, and you want to leave the young generations who went to school and graduated at the age of their 20s, that is impossible, Evelyn Mitei.
Not allowed. Not allowed.
If that's the case, just be prepared. Very soon, we'll go to the street and we'll say that you are incompetent for that job.
One term.
So it's like this. I don't want to say that I am for one term. It's only that I want good leadership. Yes. I don't want to say that it's for one term. I don't want to sing that tune. It's only that we need this, the government we are having, and we need transformation in those institutions which are not working well. We want them to be firm and to serve the Kenyans with what we call justice. Don't say that niombe. Hiyo ni corruption. Sitaki kuomba hapa kwa media. Sitaki kuomba ati mimi nataka kazi. I'm not a beggar. I've been eating. What I want is this. We want this institution to work without corruption. Don't talk this is the government which we have, and we in fact, Ruto is working well because there are so many things which we can say. Yes.
You want to be employed?
Wait. No. No. I cannot go for that way. No. This is the government. This is the government which we have in place, and this is the government that we have to make it to let it work for the Kenyans the way we want. Get this. Let me wind up. Let me wind up. I know you are hungry. There are some people. No. Wait, go away. Don't force things. I'm okay. I'm okay. So as I wind up, Kenyans, let us be democratic. Let us go. Let us not swing. Let us not move by the wind that we want. This way we go this way. Let us be firm on what we want. Thank you.
Una support one term ama two term, heshima idumu. Hatutaki madharau kutusi mtu yoyote hapa, ati wewe uko na nguo, wengine hawana nguo. Nataka nikwambie, wewe ulipata nafasi kwenda kupewa nguo, ule hajapata nafasi kwenda kupewa nguo. Lazima tuheshimu watu wengine. Tuache mambo ya madharau, kutusi watu hapa mambo ya slippers na viatu. Wewe tunajua ulipewa vitu za bure, ndio maana unanunua hizo nguo. Hatutaki upuzi hapa Jacaranda. Lazima tuheshimu wale hawana nguo. Mungu atakuja kuwapea. Kama wewe ulipata nafasi kupewa nguo, wewe ulipewa pesa na mtu wa serikali. Haukupewa pesa na opposition. Lazima tuheshimike bwana. Mimi nikiingia kwa mada, mimi nataka niwaambie hiyo mambo ya one term, hakuna wale mnaenda nayo. Hakuna. Sisi kama two term tumejipanga. Na kura already tuko nayo kwa mkono. So mkuwe ready. 2027 William Ruto atakuja kugonga miaka ingine 5. Mimi nataka niwaambie hapa. Nataka niwaambie hapa. William Ruto, hao wananchi wako na wewe. Usikuwe muoga. Sisi kama two term tumeanza kufanya campaign juu ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda. Na mimi nasema hapa Jacaranda. William Ruto, William Ruto, kuna wale wengine wanafikiria ati hauna kura. Ati hauna kura. Sisi tunajua uko na kura. Wale wa watu wa one term mujipange na mkuje na agenda yenu ya one term. Msikuje na agenda ambayo ni watu wa kwenda tu nyumbani pekee. Ruto haendi nyumbani. Ruto lazima afanye miaka 10 kama wale president wengine wafanya miaka 10. Hatuwezi kubali Ruto afanye one term peke yake hapa Kenya na wale wengine wanafanya two term. Mimi nataka niambie watu kutoka Central Kenya, Rigathi Gachagua, wewe ndio unadanganya hao watu na wewe ndio mwizi. Wewe kwanza uliiba pesa ya Wakikuyu. Wewe Rigathi Gachagua, mimi nataka nikwambie kama Engineer Kevin, mimi ni mtu wa two term na mimi sirudi nyuma. Nitasimama na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga mpaka 2032. Ya mwisho, ya mwisho, nataka niambie wale wana support one term, sisi kama watu wa two term hatuogopi nyinyi na hatuogopi nyinyi my friend. Sisi tunakwambia nyinyi muache matusi. Sisi tukipiga siasa yetu hatutusi watu. Tuna support siasa ya ukweli. Hatutaki siasa ya matusi. Kama mnajua mtaanguka, mujipange. Msikuje na matusi hapa. Sisi kama watu wa serikali tumejipanga. Tumejipanga. Haswa hapa Nairobi. Nataka niambie wale wanapinga serikali ya Nairobi hapa Nairobi County. Mimi nataka niambie ndugu zangu wote ambao wanatoka Nairobi County. Hii Nairobi County, wale kama unataka kuja kwa gavana Nairobi County, lazima ukuje ukuwe na Raila Amolo Odinga hapa Nairobi County. Kama ule Raila Amolo Odinga hapa Nairobi na una ODM, hautakuwa gavana hapa Nairobi. Lazima ukuje kwa ODM ndio usimame Nairobi County kama gavana. Hatuwezi rudi nyuma, hatunakuja na chama kingine. Mimi nikimalizia, nataka niambie ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino, tunataka ukuwe gavana wa Nairobi. Usirudi nyuma. Hao wakora wanakudanganya kutoka Central Kenya, wachana nao. Hao watu hawaje kucheza na akili yako. Hao watu hawatakupatia kura. Hao Wakikuyu hawatakupatia kura. Wewe kuja na hapa nyumbani tukupewe, tukufundishe vile sasa itapigwa hapa Nairobi. Wewe tutakupea kura hapa Nairobi. Wachana Wakikuyu wa Ruto ni wakora. Mimi kitu ambayo inaenda na Wakikuyu kwa kura, mimi my friend, mimi na adui yao. Sasa hivi wananiwinda na mimi pia ni nani? Mimi nataka niwaambie, mimi ni Gunzi leader hapa Kenya.
Na sirudi nyuma. Mimi napanga na nitapanga kama niko ndani ya serikali mpaka 2047. Thank you very much.